Mtazamaji wa Niko Gospel TV online 24 hours, Mungu akubariki sana popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia. Na harakati yangu mimi kuendelea kuona kwamba injili inafika wapi, watu wanatazama nini juu ya injili, lakini naona mtazamo gani juu ya injili. Hakika niseme tu kwamba tulipofikia sasa ni pazuri sana. Leo niko kwenye tamasha la uimbaji bwana, saa ya maombi na maombezi, mahali ambapo tumefika hapa kwa ajili ya kumtukuza Mungu wetu aliye mbinguni. Lakini kabla tujaenda mbali, tunaenda kukutana na waimbaji mbalimbali, na leo hapa niko na mwimbaji mkubwa kabisa ambaye amefanya kazi hii ya uimbaji kwa muda mrefu, lakini pia ameendelea kufanya vizuri sana katika uimbaji wa nyimbo za Injili, Marco Mgowole. Niko naye hapa, nafikiri kwenye mitandao ya kijamii amekuwa sio mgeni kwako, eh? Na kama ni mgeni basi hebu jaribu kuingia, utaona tu ni mtu ambaye anafanya kazi ya Mungu sana sana sana. Leo yuko hapa saa ya maombi na maombezi kwa ajili ya kuongoza hili tamasha la kusifu na kuabudu waimbaji, kwaya na nini. Mtumishi wa Mungu, Bwana asifiwe sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, barikiwa sana.
Amina.
Najisikia vizuri kukuona leo.
Zaidi ya
Umetoka mbali, alafu hali ya hewa nzito, lakini umetoka mbali mpaka umefika hapa. Hebu niambie vipi kuhusiana na habari ya tamasha hili na nini hasa kile ambacho kiko ndani? Waambie Watanzania.
Amina. Kwanza kabisa nitaka nimwambie Mtanzania kwamba siku ya leo ama lengo kubwa la Mungu kutuumba duniani alituumba tumwabudu.
Naam.
Na miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha ibada ama kwa kumwabudu Mungu ni uimbaji. Kwa hiyo siku ya leo kwenye tamasha la kusifu na kuabudu tumejipanga sawa sawa kuhakikisha tunamtukuza Mungu vizuri.
Amen.
Hatujapanga kufurahisha bana, tumejipanga kuhakikisha Mungu anasifiwa na Mungu anaabudiwa vizuri hapa saa ya maombi na maombezi. Kwa hiyo watu wote popote ambapo wapo wanaofikiria kuhusiana kuja kwenye tamasha, kwenye saa ya maombi na maombezi kanisani TAG, wanakaribishwa sana wafike ili tumwabudu Mungu sawa sawa, kwa sababu wakati ni leo, wakati ni sasa ambao Mungu ametupatia. Sema siku ndio hii ambayo inapaswa kufanyaje? Kumsifu Mungu. Kwa hiyo wewe mtumishi, karibu sana uweze kumsifu Mungu pamoja nasi.
Yeah. Unaniambiaje kuhusiana na habari ya safari ya Dodoma?
Aha, safari ya Dodoma, kwanza kabisa haya tunayofanya leo ni maandalizi ya kuelekea tarehe 14 mpaka tarehe 17 kwenye tamasha la muziki, idara ya muziki na uimbaji, of course DMS.
Uimbaji DMS.
Kwa hiyo tunajiandaa, tunahakikisha kwamba watu wameandaliwa sawasawa, waimbaji mbalimbali ambao watakuwepo siku ya leo. Ni mpango kuelekea tarehe hii 14 mpaka 17. Tutaendelea kumsifu Mungu kwa viwango vya kutosha kabisa. Kwa hiyo wale waimbaji wengine ambao wapo wanatamani kwenda kuona nini kinaenda kutokea kule makao makuu Dodoma, wajipange, wawe tayari. Wanaweza kufika kabisa wakamwona mchungaji kwenye kanisa lolote la TAG popote, ili kusudi waweze kupata nafasi ya kwenda kumsifu Mungu, kwa sababu wakati wakiwa hai ndio wakati wa kumsifu Mungu. Mimi Marco Mgowole niko tayari kumsifu Mungu na ninakaribisha wale ambao wanadhani kwamba wanatamani sana kusikia nyimbo ambazo tunaziimba. Kwa kweli tunamwimbia Mungu. Kwa hiyo karibu sana, ujipange sawa sawa. Wale waimbaji, wale watu ambao wanatamani sana kusikia uimbaji, Dodoma ndio sehemu mahali sahihi kabisa.
Naam.
Unakaribishwa tarehe 14 mpaka tarehe 17 tumsifu Mungu.
Amina, amina. Kuna moja hii ambayo hebu nisaidie. Marco Mgowole, umekuwa mwimbaji wa siku nyingi sasa, utakuwa una uzoefu katika. Kuna waimbaji wa kwenye mitandao tu hawapatikani makanisani. Bwana, hawa wako vipi?
Unajua, uimbaji ni huduma.
Naam.
Uimbaji ni huduma kamili ambayo nakumbuka wakati nimetunga wimbo wangu mmoja unaitwa Nitumie Kama Chombo cha Sifa.
Ndio.
Nilipokea simu moja kutoka kwa mtumishi mmoja, mtu mmoja kutoka Kigamboni ambaye yeye alisikia wimbo huo ukipigwa kwenye redio. Akasema mimi sio Mkristo, mimi ni Muislamu, lakini nimeusikia huu wimbo nikasikia kubarikiwa, yaani alisikia kuvutwa kumtumikia Mungu.
Amen.
Hapo nikasema watu wanasema waimbaji wa kwenye mtandao hawajatambua kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yao, kwa sababu kuna watu hawatasikia mahubiri, kuna watu hawatasikia labda maonyo, lakini watu wengi sana wanasikia nini? Nyimbo.
Nyimbo.
Hizi nyimbo zinapigwa maeneo mbalimbali.
Yeah.
Mahubiri haya ni mahubiri ambayo umelala unaweza kuyasikia, mahubiri unasafiri kwenye gari utasikia, kokote ambapo unaweza ukapita utasikia. Kwa hiyo wale waimbaji ambao wenyewe wanatafuta, unajua waimbaji wa kwenye mitandao peke yao ni waimbaji wa kutafuta pesa, lakini sisi waimbaji ambao tunatamani kulihubiri neno la Mungu kupitia hii njia ya uimbaji, tunatamani sana watu waokolewe. Kwa hiyo wewe kama ni mwimbaji, tamani sana Ule uimbaji, ile injili iende kuwahubiria watu, watu wapate kufunguliwa. Ndio lengo kubwa sana la sisi kama waimbaji ambao tumeitika huu wito wa kumwimbia Mungu. Kwa hiyo naamini katika kuimba kwangu kuna mtu atapona. Wiki tu chache zilizopita nilikuwa Morogoro. Mtu mmoja akasikia wimbo maeneo, tulikuwa tunaenda kwenye harusi tu. Aliposikia akanifuata. Akasema nimesikia nyimbo nyingi sana. Hasa mimi ni Mkatoliki, lakini nimesikia nyimbo nyingi sana. Lakini nilipokuja kusikia nyimbo zako nimesikia kubarikiwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi kama waimbaji yani lazima mwimbaji awe na shauku ya kuona matokeo chanya ya uimbaji wake, kwa sababu uimbaji ni kuwaleta watu kwa Mungu.
Barikiwa. Na amen. Kwa hiyo na wao wanahitaji pia kukaa kanisani. Wewe uko kanisani?
Mimi nipo kanisani.
Ah.
Mimi nipo kanisani. Kwa sababu gani? Hauwezi kulisha watu kitu ambacho hata wewe huwa ukuli.
Ah.
Lazima ukae na labda nikwambie, nikufungulie jambo moja.
Ndio.
Wakati wachungaji wakihubiri, mimi napata nyimbo.
Ah. Kumbe.
Wewe unaweka ujumbe, tulikuwa saa ya maombi siku ya leo. Kwa kuna wakati mchungaji anahubiri, yeye anahubiri anadhani anatuhubiria tu, mimi napata kitu cha kutengenezea nini wimbo.
Aha. Aha. Aha.
Kwa hiyo ina maana kwamba mahubiri ya yule mchungaji siku ile si amefanya jemisha, lakini mimi nitakapokuja kuleta wimbo kupitia mahubiri yake, yale mahubiri yanafanyaje?
Mhm. Eh. Eh.
Yanaendelea, yanaendelea, yanaendelea.
Ah, kumbe.
Kwa sisi, mimi kama mwimbaji na mchungaji tunafanya kazi ya kuendelea kuwaleta watu wa Mungu, kwa tuko connected.
Mm.
Kwa unapohubiri, mimi nasikia kitu kinaongea. Kuna wakati kabisa utasikia mchungaji anahubiri, alafu unakuta mwimbaji ametoka nje, amechukua simu yake, anaenda kuweka kitu. Unajua hizi jumbe ambazo zinakuja mara moja tu alafu zinaondoka. Kwa ukipata nafasi ya kukaa rekodi ka kipande fulani, alafu baada ya hapo utapata wimbo. Nyimbo nyingi sana zitatokea kwenye maisha.
Kumbe waimbaji mna siri. Ah, Mungu akubariki sana.
Siri kubwa sana.
Barikiwa sana mtu wa Mungu, mwimbaji popote pale ulipo, naamini kabisa ni tumaini langu umefarijika na umebarikiwa na kipindi hiki kizuri kabisa cha mahojiano. Nilikuwa naye Marco Mgowole, mwimbaji wa nyimbo za Injili, anapatikana Dar es Salaam. Yuko hapa na ukitaka kumfuatilia kwenye mitandao ya kijamii unaweza kumfuatilia kwa jina Marco Mgowole, unaweza kumpata na mambo yakaenda mubashara. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa kuendelea kutufuatilia, lakini na mimi nikuhimize kwamba na kuomba karibu sana tukutane Dodoma kwenye kongamano kubwa la uimbaji DMS, idara ya muziki na uimbaji. Barikiwa sana mkurugenzi wetu Timothy Mwita ameandaa jambo hili kwa upana sana. Kwa hiyo majimbo yote Tanzania na waimbaji wote binafsi, wapiga vyombo, tehama pamoja na wakwaya, tunawakaribisha Dodoma. Mbarikiwe sana. Shalom, shalom.